Ujumbe wetu unaoendelea ni Eliya anarudi kwa mara yake ya tano. Eliya anarudi kwa mara yake ya tano. Leo ni series ya 7. Tunaendelea kuleta udhibitisho kwamba Eliya anarudi tena kwa mara yake ngapi? Mara yake ya tano. Series ya 6 tuliona ile roho ya Eliya, yaani roho ya Musa na namna roho ya Musa inavyokuja duniani. Sawa eh? Leo tunataka kuona roho ya Eliya inakuja mara sita. Roho ya Eliya inakuja mara ngapi? Mara sita. Ujumbe unahusu Eliya anakuja tena kwa mara yake ngapi? Ya tano. Lakini leo tunaangalia baada ya kuona Musa, roho ya Musa inakuja mara tatu. Leo tunataka kuona pia Eliya, roho au roho ya Eliya inakuja duniani kwa mara sita. Kwa mara ngapi? Mara sita, bila shaka yote. Roho ya Eliya inakuja duniani kwa mara sita. Roho ya Eliya inakuja duniani kwa mara ngapi? Sita. Sawa eh? Sasa tuliona pasipo shaka yote, na nataka nithibitishe kwa mujibu wa maandiko, sawa? Tutaanza kuona kwamba Eliya, sawa, roho ya Eliya ilipokuja kwa mara yake ya kwanza ilikuja kama Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi, wageni wa Gileadi. Eliya nani? Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Ilikuwa ndio roho ya Eliya mara ya kwanza. Sasa roho ya Eliya sio mtu, bali ni ile roho iliyopewa anwani ya utambulisho wa jambo maalum ambalo Mungu huwa analipanga kulifanya kwa ajili ya kizazi chake. Unapata vizuri? Kwa wakati Eliya Mtishbi, sawa, roho iliyokuwa inafanya kazi nyuma ya pazia, unapata vizuri, ilitumia ule mwili wa nani? Eliya Mtishbi. Ndio maana ukapewa anwani kama ya utambulisho wa hiyo roho, bila shaka yote. Umenipata vizuri? Bila shaka yote. Kwa hiyo Eliya awamu ya kwanza wakati anatokea, alitokea kama Eliya Mtishbi. Sasa niliwaambia hivi, Eliya Mtishbi wakati anatokea, huduma yake ilitokea wakati wa wafalme wa kwanza. Wafalme ngapi? Wa kwanza. Umenipata vizuri? Kwa sababu Eliya Mtishbi anapatikana kwenye maandiko yafuatayo. Fungua ndugu yangu, fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 30, mpaka wa 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndio ndugu.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Rudia tena ndugu.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
Sikia, huyu ni Eliya Mtishbi wa wageni wapi? Wageni wa Gilead. Sasa nataka nilete ufafanuzi kidogo ili watu waweze kulipata katika mahesabu. Sawa eh? Yes. Sasa hapa lazima uwe makini kidogo, sawa eh? Niliwaambia hivi, taifa la Israeli Mungu aliligawa mara mbili baada ya Sulemani kutenda dhambi. Sawa eh? La kwanza lilikuwa ni taifa la Yuda. Taifa lini? Taifa la Yuda lilikuwa na makabila mangapi? Mawili. Kabila la kwanza lilikuwa ni Yuda yenyewe na kabila la pili lilikuwa Benjamin. Benjamin. Umepata vizuri? Taifa la pili Mungu aliligawa likaitwa taifa la Israeli. Yalikuwa ni makabila 10. Na haya makabila 10, kabila la kwanza lilikuwa ni kabila la Reuben. Reuben. Kabila la pili liliitwa kabila la Manase. Kabila la tatu lilikuwa linaitwa kabila la Dan. Kabila la nne liliitwa Gadi. Kabila la tano liliitwa Simeon.
Kabila la sita liliitwa Efraim. Kabila la saba, sawa, waliitwa Naftali. Kabila la nane liliitwa Asher. Kabila la tisa, mlipata vizuri? Naftali, Asher, sawa Isakari, na kabila la 10 lilikuwa Zabuloni. Hawa walitengeneza ufalme mmoja ambao makao makuu yake yalikuwa Samaria, ambao ni eneo ambalo tunasema utawala huu ulikuwa kaskazini ya Israeli ya sasa, na huu ulikuwa kusini mwa Israeli ya sasa. Huku ilikuwa makao makuu ni Yerusalemu. Kwa sababu kabla ya kugawiwa haya mataifa mawili, huu wote ulikuwa utawala wa Israeli ambao Daudi ndiye alikuwa mtawala na makao makuu yalikuwa wapi? Yerusalemu. Suleiman alipotokea, alipotenda dhambi, Mungu akagawa. Kwa hawa huku wakatengeneza ufalme, makao makuu yakawa wapi? Yakawa Samaria. Sawa? Sasa hapa nataka upate picha kidogo ili upate maarifa ya kiroho. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Sasa huu ufalme huu, sawa? Chukua nyingine tulete mahesabu haya ili watu waweze kupata mahesabu haya. Sasa liangalie vizuri sana. Ndio maana unaweza kujua kwa nini Elia anaitwa Elia wa wageni wa Gileadi. Umenipata? Sasa angalia hapa bila shaka yote. Inatokea hivi. Taifa la Israeli hili hapa. Sawa? Hapa tunaita ni bahari ya chumvi. Alafu huku inaitwa bahari ya Galilaya. Sawa? Sasa huu ni mto Yordani. Bora eh? Huu ni mto Yordani, sawa eh? Sasa Waebrania walipotoka Misri, Reuben, kabila la Reuben lilipewa kabla ya kuvuka mto pamoja na Gadi, kabila la Gadi. Alafu nusu ya kabila ya Manase, maana lilipewa kabla ya kuvuka nini? Jordan. Na nusu nyingine ikapewa baada ya kuvuka nini? Jordan. Umenipata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Sasa hii nusu iliyoko kabla ya kuvuka Jordan, hii nusu ya hii kabila wa Manase hawa walijulikana kama wana wa Gileadi. Umenipata vizuri? Wa wageni wa Gileadi. Mnanipata vizuri hapo? Kwa Elia Mtishbi, kwa sababu ufalme wa Yuda ulikuwa hapa, Yuda na Benjamin walikuwa hapa. Huu ulikuwa ndio ufalme wa Yuda. Kwa hiyo huku kote huku kote huku kote huku kukawa ni ufalme wa nini? Ufalme wa Israeli. Sasa wakati taifa hili la Israeli, hili taifa la pili, lilipotenda dhambi wakati wa siku za Ahabu. Kwa nini? Ahabu alimuoa Yezebeli, na Yezebeli alikuwa ni mtoto wa Etbaali, mfalme wa Sidoni, aliyekuwa anaabudu miungu ya miungu ya Sidoni. Umenipata vizuri? Kwa wakati Yezebeli anakuja kwenye taifa hili la Israeli, Yezebeli akamshawishi Ahabu kukubali miungu ya Sidoni, miungu ya Sidoni. Umenipata vizuri hapo? Sasa Elia anatokea huku ng'ambo ya Yordan, Elia Mtishbi wa wageni wa Gilead anavuka mto, anaenda wapi? Kupeleka ujumbe Samaria. Mnanipata vizuri hapa? Mnanielewa vizuri hapa? Mnanielewa vizuri hapa? Huyu ni Elia. Na kwa nini haya yalitokea? Mungu alikuwa anachora mahesabu yake kuelekea ufunuo wa siku za mwisho, ufunuo wa siku za mwisho. Umenipata vizuri hapa? Kwa Elia Mtishbi anatoka huko anakwenda sasa, anaenda kutoa unabii. Anaambia sasa, sikilizeni, kama Bwana aishivyo nami nasimama mbele yake, hakutakuwa na umande miaka hii yote. Umenipata vizuri? Ila kwa neno langu. Mnanielewa vizuri hapo? Huyu ni Elia nani? Elia Mtishbi. Nilitaka nichole ili uweze kulipata katika mahesabu. Kwa nini wanamuita Elia Mtishbi wageni wa Gileadi? Sawa eh? Ni ile nusu ya kabila Manase iliyoko kabla ya kuvuka Yordani. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Kwa hiyo hili ndio taifa la Israeli. Umenipata vizuri? Na Elia Mtishbi anatokea huko. Kwa hiyo Elia awamu ya kwanza anatoka kama Elia Mtishbi, wageni wa Gileadi. Na wageni hao wa Gileadi ambao tunazungumza habari zake ni wa Manase hao.
Manase walitokana na mtu anaitwa Yusufu. Wote mnafahamu hiyo. Anaitwa nani? Yusufu. Nataka mpate haya mahesabu. Yusufu akiwa Misri alioa mke, alimuoa mwanamke anaitwa Asnati. Asnati alikuwa ni mtoto, sawa, wa kuhani wa Oni, mmoja kati ya makuhani, sawa, makuhani wa mfalme Farao wa Misri, sawa. Kwa hiyo akamuoa. Alipomwoa akazaa watoto wawili. Wa kwanza aliitwa Manase, wa pili aliitwa Ephraim. Watu wengi wanalipata vizuri. Wa kwanza aliitwa Manase na wa pili aliitwa nani? Ephraim. Sasa kwa kanuni ya kimaandiko, sawa, mzee Yakobo alimwambia Yusufu, nataka hapa tulipate ili tuipate hii kidogo wakati tunaelezea, kwa sababu tunazungumzia juu ya Eliya na ina faida katika. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo ndugu yangu, watu walipate kidogo katika mahesabu ya kiroho, sawa? Fungua Mwanzo sura ya 48, sawa? Mwanzo sura ya 48, anza mstari wa 8 mpaka mstari wa 16. Hebu tusome ndugu yetu.
Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali uwalete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli.
Hapo hapo kwanza, hapo hapo. Nataka upate picha hapa. Waje ndugu wawili hapa. Njoo, njoo, njoo nani? Njoo, simama hapa mbele. Njoo ndugu hapa, simama hapa mbele. Sawa? Njoo Amos. Simama hapa mbele. Geuka hivi. Huyu tuchukue sasa ndio Israel. Mzee Yakobo aliyobadilishiwa jina na Mungu kutoka kuitwa Yakobo kuwa nani? Israel, na ndiko jina la taifa linatoka. Umenipata vizuri? Sasa huyu ndugu Yakobo amefikia uzee, kaletewa watoto wawili wa Yusufu. Wakati huo hawa walikuwa wadogo. Simama hivi, geukia huyu, geukia huyu, eh? Umenipata vizuri? Geukia huyu. Umeona hapa eh? Sasa Yusufu alichokifanya aliwaleta Ephraim na Manase. Kumbuka Ephraim ni mdogo, Manase nani? Ni mkubwa. Mzee Yakobo ndio huyu, mkono wake huu ni mkono gani? Wateule. Huu ni wa kushoto, sawa eh? Na huu ni wa nini? Wa kulia. Sawa eh? Sasa Yusufu kwa sababu anajua kanuni za Kiebrania, mtoto wa kwanza ni lazima achukue haki ya mzaliwa kwa Belipata. Akamchukua Manase akamweka mkono wa kuume wa mzee nani? Mzee Yakobo. Wateule vile. Ephraim akamweka mkono wa nini? Wa kushoto. Wakati huo Yakobo macho hayaoni, ishazeeka. Belipata vizuri. Sasa wakati Yakobo anatoa unabii kwa njia ya michoro, sikieni wateule wa Bwana. Yakobo alichokifanya akachukua mkono huu weka hapa, na huu hapa lete, weka hapa, sogea wewe. Akafanya hivi. Mmeiona hiyo? Akapitanisha mikono. Yusufu akamwambia, baba unakosea? Akasema nafahamu ninachokifanya, sio kwamba sikijui. Endelea hapo. Nataka mlipate hii kanuni hii hapa. Unabii uliochorwa na nabii mashuhuri kabisa. Sawa eh? Kwa njia ya ufunuo wa Roho. Ndio.
Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na wabariki vijana hawa. Jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake. Akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu.
Sikia hiyo. Sasa anamwambia baba unakosea, anataka kuinua hivi. Baba unakosea? Unakosea. Sikia maneno ya Yusufu. Nini ya mzee Yakobo? Endelea.
Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua. Yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase. Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa.
Hapa hapa. Sasa akafanya hivi, akabadilisha. Wewe kaa nyuma hapo. Kaa nyuma ya huyu. Umelipata sasa? Akamweka Efraim mbele, Manase wapi? Nyuma. Alafu Yakobo anatoa unabii. Ndio.
Israeli akamwambia Yusufu, angalia, mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako,
Sikia hiyo. Mimi nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko nani? Ndugu zako. Sasa angalia hiyo sehemu aliyopewa nani? Yusufu ni ipi? Endelea hapo.
niliyoitwaa katika mikono ya Waamori. Nami nimekupa wewe sehemu moja zaidi kuliko ndugu zako, niliyoitwaa katika mikono ya Waamori kwa upanga wangu na upinde wangu. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Hapo hapo sasa. Sasa nataka chukua hapo, sawa?
Amen.
Rudi hiyo hiyo 48, sawa? Anza mstari wa kwanza, sawa? Mpaka wa 7. Hebu tusomee.
Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akawatoa wanawe wawili, Manase na Efraimu pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki, akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa. Kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu.
Sikia hapo. Anamwambia Yusufu, watoto wawili uliowazaa hapa Misri kabla sijaja, hawa ni wangu. Sikia hiyo. Hawa watoto ni wa Ephraim na nani? Na Manase, ni wangu. Kwa nini? Yakobo ana kanuni. Niliwaambia Yakobo ulikuwa ni mchoro, sawa, wa kuja kwa Yesu. Wote huyu mnanipata vizuri hapa? Ephraim na Manase hawa ni wangu. Endelea,
Yeah. Ni wangu, yaani Efraimu na Manase watakuwa wangu kama Reubeni na Simoni, na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako.
Hapo hapo. Sasa mzee Yakobo alifanyaje? Unachora ule mraba. Tunamtafuta Eliya Mtishbi alitokea wapi?
Unachora ule mraba wako, maana ni mahesabu ya kiroho, unafanya hivi, sawa eh? Hap. Huyu katikati ni nani yako? Amebadilishiwa jina, anaitwa nani? Israeli, mzee wa siku, kwa njia ya michoro ya maumbo, sawa. Sasa watoto wake, ana watoto 12, sawa eh? Sasa kimahesabu anafanya hivi, huku unamweka Yuda, Isakari na nani? Na Zabuloni. Hapa unamweka Reuben na nani? Simeon na nani? Na Gadi hapa chini. Kwa nini huyu anapewa namba 2 Reuben? Kumbuka Reuben ndiyo alikuwa mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, lakini huyu alinyimwa haki ya kuzaliwa akapewa Yuda kutokana na dhambi aliyoifanya. Nanipata vizuri hapa? Alafu hapa sasa anamwambia watoto wawili Ephraim na Manase ni wangu mimi, maana anawahusisha kwenye mraba wa ufalme kwa njia ya michoro. Ndio maana unamwona hapa anatokea Ephraim, mzaliwa wa kwanza aliyochukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza wakati yeye akiwa wa pili. Nitawaeleza maana yake ilikuwa ni nini. Alafu anayefuata Manase na nani? Na Benjamin. Na ndio maana unaona Ephraim, sawa, hii beramu ya magharibi ya Ephraim, yeye ndiye mkuu, mnapata vizuri, akisimamia Benjamin na nani? Na Manase. Twende taratibu mpate hilo. Alafu hapa juu anakaa Dani, sawa eh? Naftali na nani? Naftali na Asheri. Mnapata vizuri? Ukipiga mahesabu unapata hivi makabila matatu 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 matatu, unapata ngapi? 12. Hapa kuna Lawi hayupo. Hapa kuna Yusufu hayupo. Yusufu yeye haki yake iko hapa. Umenipata vizuri hapa? Ndio maana Yakobo anamwambia nimekupa sehemu maradufu ya wenza. Umenipata vizuri? Kwa nini yeye watoto wawili wa Yusufu waliingizwa kwenye ufalme? Na nielewe vizuri hapa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Yusufu ndiyo beramu ya magharibi. Umenipata vizuri hapa? Nakumbuka huyu Yusufu na Benjamin walizaliwa na mwanamke anaitwa Raheli. Mnanipata vizuri hapa? Yule mke wa pili wa mzee Yakobo. Mnanipata vizuri? Raheli ndiye leo aliyemzaa Yusufu na nani? Na Benjamin. Mnanipata vizuri? Na huku unamkuta Lea, yeye ndiye aliyemzaa Yuda, Isakari na nani? Na Zabuloni na baadhi ya makabila mengine. Wateule mnanielewa vizuri hapa? Unaona haya mahesabu haya? Kwa hiyo ndio maana Yakobo anamwambia Yusufu, nimekupa sehemu maradufu. Sawa? Kwa nini? Nimekupa nafasi mbili. Yaani watoto hao wawili wote wanaingizwa kwenye majina ya taifa la Israeli. Unanipata vizuri? Wakati wengine hawa jina ni moja moja. Hivi mnanielewa? Yusufu ana majina mawili kwenye ufalme. Sasa nataka niwaonyeshe haya majina mawili. Mungu alikuwa anatabiri nini kuelekea siku za mwisho? Nipata vizuri hapa. Hapa lazima ulipate katika mahesabu. Ndio maana tunamtafuta Eliya Mtishbi wa awamu ya kwa. Eliya awamu ya kwanza alikuwa wapi? Na mchoro Mungu alikuwa anachora mahesabu gani aliyoficha kuelekea siku za mwisho? Mnapata vizuri? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo Yusufu amepewa sehemu mbili. Sasa Lawi yuko wapi? Lawi alitolewa kama dhabihu, yani alitolewa kuwa kuhani wa Israeli. Kwa hakuwekwa kwenye urithi wa taifa la Israeli. Yusufu anaondolewa kwa sababu amepewa nafasi ngapi? Mbili ya watoto wake. Ukitoa yale makabila mawili, pasipo shaka utapata mahesabu ngapi? 12. Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, ukichukua Reuben au uchukue Yuda, Isakari na Zabuloni, makabila mangapi haya? Matatu. Reuben, Simeon na Gadi, makabila mangapi haya? Tatu, sita hiyo. Sawa? Nenda kule Dani, Naftali na Asheri, mangapi hayo? 9 hayo. Wateule mnanielewa vizuri? Chukua Benjamini, ngapi hiyo? 10. Wateule mnapata? Chukua Yusufu, ngapi hiyo? 11. Lawi ngapi hao? 12. Walikuwa ndio watoto wa Yakobo. Sasa Yakobo alichokifanya alifanya mahesabu ya kiufunuo. Lawi akamtoa kuwa nani? Kuwa kuhani katika mtiririko wa taifa la Israeli. Umenipata vizuri? Yusufu anaondolewa kwa sababu watoto wake wawili wanachukua nafasi. Kwa hiyo ukichukua 12, sawa? Ile 12, sawa? Ukatoa 2 ya Yusufu na Lawi utapata ngapi? 10. 10 jumlisha makabila mangapi? Mawili ya Ephraim na Manase utapata ngapi?
12, mraba unarudi pale pale katika michoro. Watu wengi mnanipata vizuri? Mnanielewa vizuri hapa? Sasa huyu ndio Yusufu. Sawa, beramu ya mashariki hii ilikuwa ndio Yusufu. Amini, ya magharibi ilikuwa Yusufu. Beramu ya mashariki ilikuwa Yuda. Kwa lugha nyingine beramu ya mashariki, sawa, ilikuwa ni Lea. Na beramu ya magharibi ilikuwa nani? Ilikuwa Raheli. Sawa? Fungua nyingine tuone mahesabu hapa. Nataka ulipate kidogo ili tunapoleta hii michoro ili tuyapate kuelekea moja siku za mwisho. Sasa mahesabu yanakuwa hivi, sawa? Mahesabu yanakuwa hivi. Unapata mahesabu haya. Niliwaambia taifa la Israeli liligawanywa makabila mataifa mangapi? Baada ya Sulemani kutenda dhambi. Kukawa na dola ya Yuda. Kwa lugha nyingine unaweza kusema taifa la Yuda ilikuwa ni sawasawa na taifa lililochorwa kwa michoro kwa njia ya Lea kutoka kwenye Agano la Kale. Umepata vizuri? Alafu unapata taifa la Israeli. Taifa la nini? La Israeli. Taifa la Israeli mwenye nguvu aliyekuwa anachoro kwa njia ya maumbo alikuwa anaitwa Ephraim. Anaitwa nani? Ephraim. Wateule mnanipata vizuri? Aliitwa nani? Ephraim. Kwa sababu makao makuu ya Israeli, sawa? Mnapata vizuri? Yalikuwa makao ambayo bila shaka yote wa Ephraim, sawa, ndio walikuwa wanatajwa kuwa ndio wasimamizi wa ule ufalme. Hata kama wafalme walikuwa wanapinduana pinduana kutoka kila kona, lakini katika michoro Ephraim ndiye alikuwa anahusika. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, Yuda, sawa, alikuwa ni Lea. Israel alikuwa nani? Raheli. Mnanielewa vizuri? Yuda alikuwa ni Lea, sawa? Na Israel ilikuwa nani? Raheli. Kwa hiyo Raheli na Lea kukatengeneza mataifa mangapi? Mawili. Sasa angalia hapa. Kwa nini Mungu aliamua kutengeneza mataifa mawili? Sio tu kwa sababu ya dhambi ya Waebrania au dhambi ya Suleiman. Mungu alichokuwa anakifanya alikuwa anachora mahesabu yake kuelekea siku za mwisho. Bwana akaniambia hivi, Israeli hawa niliowachora yale makabila 10, akaniambia hawa Israeli ulikuwa ni mfano wa mataifa ya dunia. Yaani Mungu aliamua lile lile taifa aligawe mara mbili, upande mmoja azungumze ndio Israeli na upande wa pili azungumze ndio mataifa, ili achore siri za ukombozi kuelekea siku za mwisho. Watu wengi mnanielewa? Mnaenda taratibu eh? Mnalipata? Shika, kwa sababu jumbe hizi kila kipengele kinachofunuliwa ujue kina sababu huko mbele. Mnapata vizuri? Kuna sababu huko mbele, kuna kitu Mungu atakuja kusema bila shaka yote. Kuna kitu Mungu atakuja kufanya nini? Atakuja kusema. Sasa Mungu akaniambia hivi, Yuda na Benjamini walitengeneza ufalme. Mungu alikuwa anaeleza kwamba Yuda na Benjamini ulikuwa ndio mfano wa Israeli. Alafu haya makabila 10 yalikuwa ndio mfano wa nini? Mataifa ya dunia. Watu mnanipata vizuri? Mataifa nini? Mataifa ya dunia. Mnanielewa? Mnanielewa hao hujalipata bado? Sasa kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, ndani ya taifa lile lililogawanywa mara mbili, Mungu alikuwa anachora mambo ya watu wa mataifa na alikuwa anachora mambo ya watu wa nini? Wa Israeli, kuchora michoro. Kwa sababu zilikuwa falme mbili. Na ndio maana Yesu alipotokea, maandiko yanasema alipokutana yule mwanamke pale kisimani, kwenye kile kisima cha Yakobo, yule mwanamke akamwambia, wewe kwa sababu wewe ni Myahudi unawezaje kuchangamana na watu wapi? Wa Samaria. Wasamaria walikuwa ni Waisraeli, yale makabila kuu. Wale Yuda walikuwa hawachangamani na Israeli. Kwa nini? Waliwachukua kama watu wa mataifa, watu wa mataifa. Mnapata vizuri hapo? Kama watu wa mataifa. Kwa hiyo kulikuwa haiwezekani Yuda na Benjamini wachangamane kwa sababu kulikuwa na uadui wa kiutawala. Hao walikuwa wanahesabika kama waasi walioasi utawala wa Daudi. Mnapata vizuri hapo? Kulikuwa na uadui kati ya Yuda na nani? Na Israeli. Walikuwa hawachangamani hawa watu. Kwa nini? Musa aliwaambia mkienda katika ile nchi, Mungu atachagua mji wa makao makuu yake. Na ule mji ulikuwa Yerusalemu. Kwa watu walikuwa wanatoka kwenye maeneo yote, sawa? Wale wa Simeoni, wa Gadi, wa Efraimu wote, wale wa Naftali, Asheri, wa Dani wote walikuwa wanatoka mara tatu kwa mwaka wanaenda Yerusalemu. Kwa hiyo hili taifa lilipogawanywa kwa njia ya uasi, umeelewa vizuri? Kwa sababu Na Suleiman alipotoka madarakani, mtoto wake alirithi. Mtoto wake aliitwa Rehoboam. Rehoboam. Sawa eh? Alafu kulikuwa na jemedari mmoja mashuhuri sana wa zama zile wa Suleiman ambaye pia naye aliasi, anaitwa Yeroboam. Yeroboam kwa maelekezo ya Mungu akaunda ufalme. Kwa hao wakaitwa ni waasi, kukawa na uadui wa kiutawala kati ya Yuda na nani? Na Israeli. Na nipata nzuri hapo. Kwa hiyo waliendelea hivyo miaka yote. Sasa utawala wa Israeli ulikuwa ni utawala mbaya. Wafalme wake wengi walikuwa ni wabaya, wakienda kwenye miungu wakaacha kufuata miungu nini? Kufuata Mungu wa Israeli. Na nipata nzuri. Sasa ndiko Mungu anamuinua mtu anaitwa nani? Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Eliya Mtishbi alikuwa ni Manase, na Manase au Manase alizaliwa na Asnati, mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke wa nini? Watu wale mnanipata vizuri? Mwanamke wa nini? Wa Kiafrika. Mnanipata vizuri? Sasa tunataka kujua katika mahesabu kwa nini Mungu alichora michoro hii. Naomba wale vijana waje hapa, wawili wale. Njoo ndugu hapa na yule ndugu mwingine aje hapa. Njoo. Nataka muone mahesabu haya. Niliwaambia hivi, mzee Yakobo alipitanisha mikono, sawa? Umenipata vizuri? Alipitanisha nini? Hebu rudia ile mikono yako, weka hivi hivi. Pitanisha tu hivi. Haihitaji wewe, pitanisha tu hivi. Nyosha, yani pitanisha hii mikono yako. Nyosha, yani hii mikono unapoipitanisha inanyooka hivi, Hii nyooka hivi, hivi. Kwani wewe unaona nini hapa mteule? Sogea huo mchoro wako, sogea huko ndugu yangu. Wewe unashika nani? Bila shaka utapata alama hii. Alama ya nini? Yaani ukichukua hii hapo ukichora huku hii pap na huku hii pap, utapata nini? Utapata alama ya msalaba. Watu wengi mnanielewa? Utapata alama ya msalaba. Tulia. Sasa kwa nini Yakobo aliweka X? Kwa sababu alipewa ufunuo na Roho. Na huyo Roho ni Yesu anazungumza yake habari zake. Mungu alikuwa anatabiri hivi, sawa? Kwamba Israeli, naomba hapa tuelewane vizuri. Waebrania wa maumbo ambao ni Israeli, sawa sawa? Wao kibibilia wanaitwa ni wazaliwa wa kwanza. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa teule? Israeli katika ufalme wa Mungu, Waebrania wa kimaumbo wao wanajulikana kama wazaliwa wa kwanza. Sisi watu wa mataifa tunaopokea injili kwa njia ya ujumbe wa saa yetu, sisi tunajulikana kama wazaliwa ngapi? Wa pili wa kiroho. Yaani sisi ni Waebrania wa kiroho, lakini sisi kwenye ulimwengu wa roho tunajulikana kama wazaliwa ngapi? Wa pili. Wao wanajulikana wazaliwa kwa kwanza. Sasa Biblia inasema hivi, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Mkubwa atamtumikia mdogo, umeelewa vizuri? Na mdogo atamtawala mkubwa. Unanielewa vizuri? Sasa walio wadogo ambao ndio sisi watu wa mataifa, katika ufalme wa Mungu sisi tutakuwa wakubwa kuliko nani? Waebrania wenyewe, katika utawala wa miaka 1000 na mbingu mpya na nchi mpya. Twende taratibu, mtalipata hilo. Mnaelewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ndio maana unaona sisi watu wa mataifa kwa ujumbe wa saa yetu tunaitwa bibi harusi. Bibi harusi. Waebrania katika ulimwengu wa roho, katika michoro ya ufalme, Waebrania sio bibi harusi. Umenipata vizuri? Sio bibi harusi. Waebrania wanajulikana kama matoashi wa ufalme. Matoashi wa nini? Wa ufalme. Mnanielewa vizuri? Sasa niulize swali. Mtu akijenga nyumba, sawa eh? Nyumba mara nyingi inakuwa na mambo manne makubwa. Fungua nyingine hii. Nyumba yoyote ikijengwa inakuwa na mambo mangapi? Manne. Nyumba ya mjini, sawa eh? Siku zote inakuwa na mambo manne. Nyumba ya mjini. Sasa hata Waebrania walikuwa wanajenga nyumba za mjini Na walikuwa wanajenga nyumba za mashambani. Nilipata vizuri hapa. Sasa hapa anazungumza nyumba za mjini. Nyumba yoyote ya mwanadamu lazima iwe na mambo haya. Umenipata vizuri? Sawa? Lazima utapata namba. Yes. Huu tunaita uwanda wa nje. Uwanda ni uwanda wa nje. Hapa panaitwa patakatifu pa kawaida, na hapa nini? Patakatifu pa patakatifu. Twende taratibu vizuri. Mtu yote akijenga nyumba yoyote ile ya mjini ya kisasa, ya mjini, kwanza lazima atatengeneza ukuta. Umenipata vizuri? Alafu ukitoka nje pale kwenye geti, ukiingia unakutana na uwanda wa nje. Wamepanda bustani. Huo unaitwa uwanda ni uwanda wa nje. Hivi mnaelewa vizuri? Lakini ukumbuke umetokea wapi? Huku umetokea nje. Kwa hiyo huku moja weka nje. Pili uwanda nda, tatu patakatifu patakatifu, nne nini? Yaani patakatifu pa kawaida, patakatifu patakatifu. Sasa kwa lugha ya kisasa, sawa, tunasema hivi ni nje ya ukuta, uwanda yani sehemu ya bustani, alafu hapa ni sebuleni ambayo unakaa wewe na watoto wako na sehemu ya kula chakula. Mnanielewa vizuri? Alafu baada ya hapo unaenda wapi? Chumbani. Hivi mnanielewa? Mwenye nyumba anakuja na gari yake, anatokea nje. Atatoka nje, atafungua mlango, ataingia uwandani, atapaki gari. Akishapaki gari anaenda sebuleni, akitoka sebuleni anaenda wapi? Chumbani. Hivi mnanielewa? Mambo mangapi haya? Manne. Moja, mbili, tatu, ngapi? Ujumbe wa Branham wakati anahubiri, yeye alitaja vitu vitatu. Bwana akaniambia wewe ni vinne. So ujumbe wetu ni mraba. Mnanielewa vizuri? Na huku nje ndiko aliko shetani. Huko nje ni wapi? Kwa shetani. Huko ndiko kuna wakabaji. Barabara nzuri. Hivi mnanielewa wateule? Twende taratibu ulipate katika mahesabu, katika ufunuo wa Roho. Barabara pata mahesabu haya ya silofa. Sasa iko hivi. Wewe ukiwa sasa huyo mwenye nyumba ameoa mke, niwaulize swali. Mwenye nyumba kajenga nyumba ndio hii, ina nje, ina uwanda ndani, sehemu ya bustani, ina sebule, alafu na nini? Chumbani. Sasa niwaulize, mtu ameoa mke wake. Huyu mke atamweka nje? Huyu mke ataishia kwenye uwanda? Huyu mke ataishia sebuleni? Au mke ataenda chumbani? Nauliza swali. Lazima aende chumbani bila shaka yote. Hivi mnanielewa? Haya, huyu mwenye nyumba ana kijakazi wake. Kijaka? Sasa nauliza swali, kijakazi ataishia nje? Kijakazi ataishia kwenye bustani? Au kijakazi ataishia kwenye sebule? Kijakazi ataishia wapi? Sebuleni. Hivi mnanielewa? Haya, huyu jamaa ana mfanyakazi wa bustani. Huyu mfanyakazi wa bustani atakaa nje au wa bustani atakaa kwenye uwanda? Kwa utapata mwenye mtengeneza bustani ataishia wapi? Uwandani. Mgeni ambaye haruhusiwi kuja hapa ataishia getini tu, ataongea na wewe hapa ataishia. Umenipata vizuri hapo? Lakini kwa sababu huyu ana kazi maalum atakuja hapa. Alafu yule kijakazi kwa sababu ndio ana kazi ya kupika chakula, lazima aende sebule na kule jikoni apike chakula. Hiyo mnanielewa? Lakini mama huyu kwa sababu yeye ndio mwandalizi, lazima aende wapi? Ndani, kwa sababu yeye ni big house. Michoro hii choro kwa kupitia lugha ya maumbo kuelezea siri za Mungu. Sasa ufalme wa Mungu huu unauona hapa. Huu ndio ufalme wa Mungu ambao tunahubiri habari zake. Hivi mnanielewa? Wateule mnanielewa? Huu ndio ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Ndio maana leo unakuta injili za uongo. Sawa eh? Twende taratibu wateule mnipate. Injili zote za uongo zinaishia wapi? Nje. Sawa eh? Waebrania 144,000. Sawa sawa na Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ufunuo sura ya 14 mstari wa kwanza. Waebrania 144,000 wataingizwa wapi? Kwenye uwanda. Kwa nini? Kwa sababu wao ni matoashi. Mnaelewa vizuri? Wateule mnaelewa?
Lakini wale wa ndugu za uongo wataishia wapi? Nje, hawataingia. Mnanipata vizuri? 144,000 wataishia hapo kwenye uwanda, kwenye bustani. Lakini kijakazi ataenda wapi? Kwenye maandalizi hapa. Kijakazi ni nani? Bila shaka yote. Naomba fungua Biblia yako. Nataka tumuone kijakazi, sawa eh? Ili mlipate katika mahesabu. Fungua tumuone kijakazi kwenye Biblia ni nani. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Nataka mumuone kijakazi, sawa eh? Wa kibiblia, sawa eh? Fungua Mathayo Mtakatifu sura 25. Anza mstari wa 21, sawa eh? Mstari wa 21 mpaka mstari wa 31 mpaka mstari wa 46. Nataka kumuona huyo kijakazi ni nani? Sawa eh? Yes, kijakazi huyu ni nani? Tumpate. Tumeshamuona atakayeishia uwanda ni wale wa Waebrania 144,000. Tunataka kumuona kijakazi. Bibi harusi anafahamika, sawa eh? Wale wanaopokea uchumba wa saa zao toka wakati wa Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, Branham na ujumbe huu, hawa wanaitwa bibi harusi. Wao wataenda kule patakatifu, au unaweza kusema wataenda kule chumbani kukaa na mfalme. Pale mfalme alipo wao watakaa. Na tunataka kumuona kijakazi yeye anatokea wapi? Kwa sababu kuna lazima kwenye ufalme atokee kijakazi. Ndio maana ufalme wa Mungu una mambo manne. Kuna watu walioko nje wataenda jehanamu. Umeelewa vizuri? Kuna wale wanaoenda kwenye bustani 144,000. Umeelewa vizuri? Kuna kijakazi atakaa hapa, sawa? Alafu kuna yule bibi harusi mwenyewe na bwana harusi wataenda chumbani bila shaka yote. Umeona hayo ufalme wa Mungu huo? Watu mnanipata vizuri? Nataka mlipate katika mahesabu. Fungua hiyo, hebu some Mathayo Mtakatifu sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Ndio.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Sikia hapo. Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46. Yesu alikuwa anaelezea siku ya hukumu ya kiti cheupe. Hukumu ya kiti cheupe, kwa sababu naomba hapa mnielewe, unyakuo wa kanisa utawahusu bibi harusi peke yake. Wale waliopokea ujumbe wa saa zao wataondoka. Lakini kuna kundi la pili litapata wokovu, lakini halitapata wokovu sasa. Wao wataokolewa kwenye hukumu ya kiti cheupe. Na nipata vizuri, ili wafanyike kuwa kijakazi, kwa sababu ufalme wa Mungu lazima upatikane kijakazi ufalme. Hivi mnanielewa vizuri? Na huyu kijakazi anayetajwa hapa sio yule bibi harusi mpumbavu. Niliwaambia kusoma Mathayo sura 25, sawa? Mstari wa kwanza mpaka wa 30. Yesu anazungumzia juu ya wale wanawali 10, sawa? Watano wenye busara, watano wapumbavu. Yule watano wapumbavu wale wanaenda jehanamu, hawataokoka. Mnanipata vizuri? Watakwenda jehanamu ya moto, hawatapata wokovu. Huyu bibi nazungumza huyu kijakazi kwa njia ya ufunuo. Unaona? Huyu kuna namna anapatikana, ndio nataka tumuone hapa. Endelea ndugu yangu.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Hapo hapo kwenye hukumu ya kiti cheupe Yesu anasema atawagawa kondoo mkono wa kuume, mbuzi mkono nini? Hapa sio wale walionyakuliwa. Mlipata vizuri? Hao ni wale wote toka enzi ya Kaini. Wote watasogea mbele ya kiti cha enzi. Ambacho ni kiti cha utukufu wa Yesu, au inaitwa kiti cha hukumu, kiti cha hukumu. Hapo ndiko Yesu atajitwalia nani? Atajitwalia vijakazi. Au kwa lugha nyingine, kwenye lugha ya Agano la Kale wanaitwa masuria. Mfalme wa Agano la Kale mfano wa Daudi. Daudi alikuwa na wake, yani wake, sawa eh?
Alafu alikuwa na masuria. Alafu kutoka kwenye masuria, sawa? Mnanipata vizuri hapo? Daudi alikuwa na wale wanaita matoashi kwa ajili ya kusaidia kwenye nyumba ya mfalme. Mnanipata vizuri hapo? Mnanielewa vizuri? Mungu alikuwa anachora kuelekea siku za mwisho na namna mahesabu haya yatakavyokuwa. Sasa Yesu anasema nitawagawa kondoo na nani? Hawa sio walionyakuliwa. Hawa ni wale watakaopatikana kwenye hukumu ya kiti cheupe. Sasa wanapatikanaje? Endelea ndugu yangu.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha?
Hapo hapo. Sasa niwaambie siri moja. Ndio maana moja kati ya vitu kwenye wokovu ambako Yesu aliagiza kusaidia watu wenye shida, kuwasaidia wagonjwa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unaweza kwenda kumsaidia mtu, kumbe huyo mtu ni mteule kwa njia ya unyakuo. Na nipata vizuri? Ndio maana leo mtaani unaweza kukuta wewe ni mwamini wa Yesu wa ujumbe wa wakati. Unashangaa mwingine anatoka huko anakuambia, bwana ndugu wewe, naona una shida moja mbili tatu, hii hapa ikusaidie. Kile kitu anachokifanya kinawekwa kwenye rekodi ya ufalme. Kwa nini? Huyo mtu ni bibi harusi hapa duniani. Lolote atakayotendewa bibi harusi inawekwa kwenye rekodi ya ufalme wa Yesu. Siku ya hukumu ya kiti cheupe, kuna watu watapita kwa sababu ya wema waliomtendea bibi harusi. Kwa sababu ujumbe wa wakati kwa bibi harusi huwa unapingwa duniani na mazingira yake ni magumu, magumu sana. Na nipata nzuri hapo. Kwa Yesu alionyesha kwamba katika siku za mwisho kwenye hukumu ya kiti cheupe, bila shaka yote kuna watu watamnenea mema bibi harusi ambaye anaenda kule chumbani na bwana harusi. Kwa bibi harusi na yeye atatoa zawadi siku hiyo. Ukitokea njoo, njoo ndugu yangu Amos, njoo. Huyu ndio mteule wa Yesu. Huyu Amos ndio anakuja sasa mbele ya kiti cha enzi. Kwa sababu wakati huo Yesu na sisi watu wa mataifa tuliopokea Injili tutakuwa mtu mmoja, kwa sababu roho itakuwa ni moja. Umenipata vizuri? Tukikaa pale kwenye kile kiti cha enzi, mwamba akiwa katikati yetu. Wakati huu mtu anakuja, nachukua tu mfano ndugu yangu, wewe ni mteule. Umenipata vizuri? Anakuja hivi. Sasa yale matendo uliyomtendea huyu wakati huyu anaishi kwenye zama zake, hayo matendo yanamulika kwa Yesu. Akitazama hivi. Sawa? Anakwambia wewe pita hivi, nenda mkono wangu kusogea hivi. Ta. Alafu mwingine anamwambia wewe pita hivi. Alipomaliza anawabariki wa mkono wa kuume ambaye aliitwa kondoo. Anasema enyi nyinyi mliobarikiwa na baba yangu, kwa sababu nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkanivesha, nalikuwa hospitali mlikuja kunitazama. Umenipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Nilikuwa gerezani mkaja kunitazama. Sasa hawa watamuuliza Bwana, ni lini Bwana tuliokutendea? Yesu atasema kadiri ulivyowatendea hawa, atatuonyesha sisi. Kadiri mlivyowatendea hawa, mlinitendea mimi. Huku hili kundi linapatikana kuitwa nani? Kijakazi au suria kwa njia lugha ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale. Ili kupata namba ngapi? Namba 4. Namba 1 wa jehanamu, 2 144,000, 3 kijakazi bila shaka yote anayepatikana kwenye hukumu ya kiti cheupe, na namba 4 anapatikana nani? Bibi harusi atakaishi na nani? Na bwana harusi. Wateule mnanipata vizuri? Mmelipata hii mahesabu haya? Mmelipata hili? Eh? Sasa niliwaambia kwamba Waebrania wale Mungu alipoligawa lile taifa kupata makabila 10, yale makabila 10 yalifanyika kama watu wa mataifa. Sawa eh? Alafu Yuda na Benjamin ndio ilifanyika kama ufalme wa Israeli. Kuchora mahesabu kuelekea siku za mwisho. Sasa Eliya Mtishbi anatoka wageni wa Gilead, Manase huyo. Umelipata vizuri? Kwa lugha nyingine unasema alizaliwa na mwanamke Mwafrika. Umenipata vizuri? Anatokea analeta unabii. Bwana aliniambia hii. Nilitumia maisha ya Eliya Mtishbi kuchora mahesabu yangu kuonyesha kwamba Eliya awamu ya tano kwenye siku za mwisho atatokea bara la Afrika. Kwa nini? Asenati alikuwa Mwafrika. Unapata vizuri? Mnanielewa vizuri? Na Manase alizaliwa wapi? Afrika. Sasa angalia sasa, Waebrania hawa, mnapata vizuri? Niliwaambia wao wanafanyika kuwa wazaliwa wa kwanza. Wananyang'anywa haki ya mzaliwa wa kwanza, tunapewa sisi watu wa mataifa. Watu wa mataifa. Mnapata? Ndio maana kwa njia ya msalaba wa Yesu, Yakobo alipopitanisha hivi kwamba yule Ephraim ulikuwa ni mfano wa sisi watu wa mataifa, Manase ilikuwa ni mfano wa Israeli uzaliwa wa kwanza. Mnapata vizuri? Sisi wa Manase, yani ule mchoro wa kimaumbo kutoka kwenye Agano la Kale, tukapewa kuwa ndio wazaliwa wa kwanza wa Ephraim, na Manase wakapewa uzaliwa ngapi? Wa pili. Mungu alikuwa anaonyesha kwenye ufalme wake na namna atakavyochanganya ufalme wake kati ya watu wa mataifa na Waebrania wenyewe katika utawala wa miaka 1000. Umenipata vizuri? Ambao sisi tutakuwa ndio wazaliwa wa kwanza na wao watakuwa wazaliwa ngapi? Wa pili. Bila shaka wao wanapaswa kumtumikia nani? Bibi harusi. Na nielewa vizuri hapo. Na wale vijakazi watakaopatikana kwenye ufalme na wenyewe watamtumikia nani? Bibi harusi. Alafu bibi harusi na bwana harusi watatumikiwa na nani? Na vijakazi. Watatumikiwa na nani? Na matowashi ambao ni Waebrania. Hiyo mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Ndio maana nawaambia hakuna kitu chenye neema kama kuupokea ujumbe wa saa. Kama kuna njia yenye mafanikio katika ulimwengu unaokuja na utawala wa miaka 1000, ni heshima kubwa sana. Kama leo uko miongoni mwa watu ambao mnasikia mahali kokote duniani au umekaa kwenye kiti sasa hivi unasikiliza ujumbe ambao Yesu anahubiri leo, na kueleza kabisa hakuna jambo lenye neema ambalo Mungu amewahi kulifanya kwa mwanadamu kuleta ujumbe wa saa na wewe ukawa na masikio ya kusikia. Ni neema ya hali ya juu sana. Ni wokovu wenye udhibitisho na wenye ushuhuda na wenye mamlaka kubwa sana katika ulimwengu ule unaokuja na utawala wa miaka 1000. Mnanielewa wateule? Nazungumza habari ya kuja kwa Eliya awamu ya ngapi? Au Eliya awamu ya kwanza ulikuwa pia ni mchoro kueleza kwamba Eliya awamu ya tano atatokea bara la Afrika. Kwa nini Eliya Mtishbi alizaliwa? Sawa, eh? Alitokana na Manase, na Manase walitokana na nini? Na kuzaliwa kwa Asnat, na Asnat alikuwa ni Mwafrika. Mnapata wateule? Mnaelewa vizuri? Tunataka kuthibitisha tena Eliya Mtishbi. Fungua kitabu chako Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 20 mpaka 21.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
Sikia hiyo. Baali walikuwa ni miungu wa Sidoni. Yezebel aliwaleta miungu wa Sidoni, Waebrania wakakengeuka. Na hapa kumbuka ni yale makabila 10 ya Israeli ambayo ilikuwa upande wa kaskazini. Unapata vizuri? Wakati Eliya amefunga mbingu miaka 3.5, mvua haikunyesha. Wakati tukio limetokea, Ahabu akakasirika, akawa anamtafuta nabii wa Bwana ili aweze kumuondoa. Umenipata vizuri? Eliya akakimbilia eneo moja linaitwa maeneo ya hebu turejee hapa. Nafikiri fungua hiyo Wafalme. Tunataka kuona haya mahesabu ili watu waweze kulipata. Sasa tunayarekodi kwa mahitaji ya watu wengine mahali kokote duniani. Fungua Eliya Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Sawa eh? Nenda mstari, anza mstari wa 10, sawa eh? Mpaka mstari wa 16.
Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika lango la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya.
Umeona hiyo? Eliya akakimbilia eneo moja inaitwa Sarepta. Alipofika kule, wakati mbingu zimefunga, kuna mvua. Umeipata vizuri? Maana hayo ni maeneo ya Sidoni kwenda mpaka maeneo ya Tiro. Kote huko, umenipata? Yalikuwa ni maeneo ambayo yako pembezoni mwa bahari ya Mediterranean. Umenipata vizuri? Hakuna mvua, kuna ukame mkali sana. Anakutana na mwanamke Mserepta mjane, nabii Bwana anakwenda pale, alafu alipofika pale kapu alikupungua wala mafuta kufanya hayakuisha, kwa sababu ilikuwa ni neno la Bwana, neno la Bwana. Umenipata vizuri? Unanielewa vizuri? Unalipata katika maisha saba? Wateule unalipata? Au hujalipata? Umenipata vizuri? Sasa wakati Eliya Mtishbi baada ya ile miaka 3.5 akajionyesha kwa mfalme, sawa eh? Alipofika akamwambia, sasa sikiliza, hebu niitie hao manabii wa Baali, tukutane juu ya kilele cha mlima Karmeli, walete hao, alafu nitakuonyesha shindano la kwangu ambalo nitakalolifanya. Wakati wale manabii 400 walipoletwa, nabii Bwana akawaambia, mtasita sita. Wakati huo, wakati wale manabii wamekuja na Israeli wote walikuja, akamwambia mtasita sita katika mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, sikia hiyo, ikiwa Bwana ndiye Mungu. Sasa leo dunia wanamtofautisha kati ya Bwana na nani? Bwana na Mungu. Ndio hayo ndio makosa ambayo wanafanya. Bwana ndiye Mungu. Kama Yesu dunia wanajua kwamba ni Bwana, basi wajue yeye ndiye Mungu. Akamwambia kama Bwana ndiye Mungu, basi mfuateni yeye. Lakini ikiwa Baali ndiye Mungu, tena hiyo neno Mungu, hebu nisomee hilo neno hiyo Baali akiwa ndiye Mungu imeandikwaje? Hiyo Mungu imeandikwaje ya Baali?
Herufi kubwa alafu ndogo ndogo.
Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, ikiwa Bwana ndiye Mungu, basi mfuateni yeye. Ikiwa Baali ndiye Mungu, nataka hiyo Baali ndiye Mungu. Imeandikwaje hiyo ndugu?
Imeandikwa herufi kubwa alafu nikafuata ndogo.
Ndiyo. Na hiyo Bwana imeandikwaje?
Bwana imeandikwa herufi kubwa zote.
Ngoja nirejee hapa, sawa eh?
Amen.
Wafalme wa Kwanza,
Ndio. Unanionyesha
ngoja turejee ili tuweke kwenye rekodi vizuri. Wafalme wa Kwanza sura ya 18
tarehe 20.
mstari wa 20 anasema Eliya akawaambia watu wote, sawa eh? Akisema, akanena, sawa eh? Mtasita kati ya mawazo mawili hata lini? Bwana, umeona hiyo neno Bwana eh? Imeandikwa kwa herufi kubwa tupu. Ikiwa Bwana ndiye Mungu, sawa eh?
Amen.
Mfuateni, sawa eh?
Amen.
Bali ikiwa Baali ndiye Mungu, sawa eh?
Ndio.
Haya, sawa eh? Mfuate. Neno haya ni kuonyesha mashaka. Umenipata vizuri? Umeona mshangao, wameweka na alama mshangao waandishi wale wa kinabii wakati wanaandika. Umenipata? Ikiwa Baali ndiye Mungu, Haya, mfuate. Alafu akaleta shindano. Umenipata vizuri? Eliya Mtishbi kwa mara yake sawa ya kwanza anafanya shindano kubwa ndani ya taifa. La kwanza alifunga mbingu, umenipata vizuri? Lakini hapa anafanya shindano la kitaifa kuonyesha dunia katika michoro ya Mungu. Umenipata vizuri hapo? Akamwambia sasa wale mabahari, akamwambia nyie mnafuata miungu wa bahari, tuweke sadaka hapa, tuweke dhabihu, basi yule atakayeitwa Mungu kwa njia basi yule atakayeshuka kwenye moto basi yeye ndiye. Wale mabahari walikuwa na uzoefu, walishai kuita moto mara nyingi sana, na moto unashuka. Umenipata vizuri? Kwa uzoefu wanao. Kumbe moto huo, moto wa Ibilisi huwa haushuki. Sawa, pale ambako moto wa Yesu upo hautokei. Walikosea mahesabu. Wakaelewa, oh, moto, moto. Jana tumeshusha moto. Wale jamaa wakasema amechemka huyu jamaa. Haina shida, lete moto. Kaambia andaeni dhabihu yenu, tengenezeni madhabahu yenu. Wakatengeneza madhabahu yao pale, sawa eh? Eliya Mtishbi anawatazama tu. Aiteni wewe Mungu. Ita Mungu, ita na wewe. Wakasema labda tumekosea, wakachukua na visu kabisa, wanajikata ili damu ito, wananena kwa njia ya damu. Wapi? Eliya akawapa kidogo mzaa kidogo, akamwambia labda Mungu wenu atakuwa yuko safari. Labda kuna watu wengine anaongea nao, hebu mwiteni kwa nguvu zaidi. Labda amepitiwa. Umenipata hizo? Mungu huyo hakutokea, kwa sababu sehemu mwamba mashuhuri Yesu yupo, Ibilisi lazima aishie. Tena anaondoka bila kuaga. Hawezi kuaga. Yes, ataondoka bila nini? Bila kuaga, bila shaka. Sasa Eliya Mtishbi wale jamaa wamefanya dhabihu yao, wameshindwa kumwita Mungu kwa njia tunataka kumuona huyo Eliya Mtishbi, sawa eh? Fungua hiyo hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26, amini wa 36 mpaka mstari wa 40. Lakini kabla ya hapo anza kwanza mstari wa 30 mpaka wa 36, wa 35. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30 mpaka 35. Hebu tusomee.
Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia.
Nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Ndio, endelea.
Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo.
Hapo hapo. Jamaa alichokifanya aliweka mraba. Sasa mraba lazima Yesu atokee. Eliya alitengeneza mraba lakini aliuficha. Sasa huu mraba ulitakiwa ufunuliwe siku za mwisho. Yeye mwenyewe atakapotokea dunia, Mungu atampa ufunuo wa kufunua huu mraba. Bila shaka yote. Nazungumza na habari ya Eliya Mtishbi. Nalipata zuri. Lakini ukisoma pale huwezi kuelewa mraba, lakini ulichorwa katika mahesabu. Kwa hiyo unachokifanya tu unaweka huku makabila matatu huku mangapi? Yaani mawe yale unapanga huku, alafu jamaa akamaliza. Alipomaliza akaweka ule uchanja. Majina tayari yametajwa. Na huu ndio ufalme, na katikati lazima mwamba shu, na huyu Mungu ni moto ula. Alishuka wakati ule kwa Waebrania pale mlima Horebu. Na ana uzoefu mkubwa sana wa kushuka kwa njia mo. Alishuka siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2. Aliwahi kumshukia tena Paulo kwa njia moto. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 9. Amini, sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Utasoma kwa wakati wako. Umenipata vizuri? Ana uzoefu kwa njia mo, alishafanya hivyo. Kasome Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Umenipata vizuri? Unamwona mwamba alishuka kwa nini? Kwa moto. Ni mashuhuri kweli kweli. Eliya alijua kabisa huyu mwamba, kwa sababu alishuka kwa Musa kwa moto, lazima leo atashuka kwa moto. Na akitaka kushuka kwa moto, bahari lazima akimbie. Ibilisi hawezi kutokea. Hawezi kutokea. Na pia Bwana akaweka mahesabu haya. Alipomaliza mraba, lakini haulifichwa mpaka wakati wa mwisho. Yeye aliufanya kwa njia ya maumbo. Aliutengeneza mraba kwa njia ya maumbo afu akauacha hapo. Ulikuwa unasubiri angetokea tena kwa mara yake ya 5, angeweza kufunua jambo hili kwa njia ya ufunuo wa Roho. Umenipata wateule? Endelea ndugu yangu. Mraba tayari ndio huu. Umeupata wateule? Umeuona mraba huu? Kwa lugha nyingine alirejea kule kwa Musa bila shaka yote. Ndio ndugu, endelea.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Sikia hapo. Wakachukua mapipa mangapi? Wakamimina ya kwanza namba 4, wakamimina ya pili namba 8, wakamimina ya tatu ngapi hiyo? Mnanielewa? 12 ya mawe jumlisha 12 ya pipa, sawa sana ngapi? Uone wazee 24 wamemzunguka mwamba mmoja, alafu Mungu asishuke hapo. Nani kakwambia? Nabii akakaa akawaangalia wale mabali akamwambia, hapa kama mmepotea njia, basi leo mmepotea njia. Leo mmepotea njia. Akaipata namba ya mraba kwa njia mfumo huu. Umeelewa? Lakini ulifichwa mpaka wakati wa mwisho kueleza mahesabu ya kiroho. Lazima hapa Mungu mmoja ashuke bila shaka. Miungu wengi hawezi kukaa hapo. Ndio, endelea ndugu yangu.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema.
Wakati wa dhabihu ya jioni. Sasa hapo tunaondoka sasa hapo, sawa eh? Eliya Mtishbi niliwaambia ni Eliya awamu ya kwanza. Wakati huu ulikuwa unachora mchoro wa Eliya awamu ya 4. Mlipata vizuri? Sasa dhabihu ya wakati wa jioni, William Marion Branham alipotokea duniani kama Eliya Mtishbi, Eliya awamu ya 4, kama Eliya Mtishbi wa Eliya awamu ya kwa, I mean Eliya wa ufalme wa kwanza alipotokea. Mlipata dhabihu ya jioni saa 11 Branham akatokea duniani. Twende taratibu, mtampata hiyo mahesabu haya. Branham akatokea kama ilivyokuwa wakati wa Eliya Mtishbi, ndivyo ilivyokuwa wakati wa Branham. Eliya Mtishbi alikutanisha wale mabahari, wale manabii wa uongo, manabii wa bahari. Branham aliwakutanisha wana theolojia, umelipata vizuri? Umoja wa madhehebu ya dunia walikutana kumpinga Branham kwenye kilele cha mlima Karmel, ambapo kilele cha mlima Karmel ni kilele cha kiroho. Branham alikuwa kwenye shindano lake, lakini kwenye mlima nini? Wa kiroho, mlima Karmel. Eliya Mtishbi, sawa, yeye aliwakutanisha katika maumbo. Branham alipotokea aliwakutanisha watu kwa jinsi ya roho, jinsi ya roho. Angalia kilichotokea. Ndio ndugu yangu.
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndio Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe.
Sikia hapa. Watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu. Leo watu wa mataifa wanamtenganisha kati ya Bwana na Mungu. Kuna mahali watakuwa walikosea. Umepata vizuri? Walikosea bila shaka. Ndio, endelea.
Ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
Umeona hiyo? Moto ukashuka. Kwa nini ushuke? Unashuka kwenye 20 na ngapi? 24. Na mwamba mashuhuri Yesu anatokea, anafanya tukio lile lile. Umeelewa? Kwa njia ya ufunuo. Umeelewa? Nazungumza habari za nani? Habari za Yesu na kuja kwa Eliya awamu ngapi? Ya tano. Tunaendelea kuchambua mpaka tumpate Eliya awamu ya tano na namna atakavyofanya na kazi yake kuelekea siku za Siku za mwisho bila shaka yote, ili watu walipata katika mahesabu ya kiroho, ili wasipite. Wateule wanapata zote. Unaona Yesu akashuka kwenye nguzo nini? Nguzo ile ya moto. Sasa ni mzoefu. Ni mzoefu kweli kweli wa kushuka kwenye nini? Nguzo yake ya moto bila shaka yote. Hebu rejea pia hiyo Wafalme wa Kwanza 18 anza 36 mpaka 40 ndugu.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
36. Basi kama ulikwisha soma basi. Fungua Wafalme wa Kwanza hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa 15 mpaka wa 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Sawa eh? Mstari wa 15 mpaka wa 17. Hebu somea hapa.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Umeona hapo? Eliya alimkimbia Yezebeli baada ya kufanya lile tukio na kuwachukua wale mabaali wale wale manabii wa uongo. Akaenda kwenye kijito Kishoni. Unapata kijito, hebu rejea kwanza hapa tupate hiyo. Kwa sababu tunairekodi kwa ajili ya mahitaji, sawa eh? Unapata vizuri? Chukua hiyo Wafalme wa Kwanza 18, sawa eh? Mstari wa 40, hebu tusome.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Yes, ni kijito Kishoni, sawa eh? Akaenda akawachinja huu. Na niliwaambia kabisa wakati tukio hili linatokea, lilikuwa ni tukio la majaribio, sawa eh? Kutoka kwenye maumbo ya Agano la Kale. Lakini tukio hili lilifanywa na William Marrion Branham kama Elia awamu ya 4. William Marrion Branham alipotokea alifanya shindano hili la Mlima Karmeli. Unapata vizuri? Watu mwaka 1937 dini za dunia na madhehebu wakaunda umoja madhehebu kupinga ujumbe wa Branham. Branham akafanya lile shindano mwaka 1950, nguzo ya moto ilishuka juu ya kichwa cha Branham na picha zikapigwa kuweka record. Unapata vizuri? Kumbe hawa hawakuuawa, unapata vizuri, kwa njia ya maumbo, bali waliuawa kwa njia ya roho, kwa njia ya roho. Unapata vizuri? Kwa wakati ile nguzo inashuka na ule ujumbe wa Branham ulipotoka ulikuwa ni upanga ambao Elia aliotumia kukata vichwa vya manabii wa Baali. Tukio hili lilirejewa tena katika moja kati ya siku za mwisho katika karne ya 20. William Marrion Branham alipoanza huduma yake mwaka 1933 mpaka mwaka 1937. Alipoanza mwaka 1933, 1933, baada ya miaka minne tu, 1937, dini za dunia na madhehebu yakaunda umoja wa madhehebu kuuzuia ujumbe wa Branham. Wakati wanafanya vile, kumbe waliitwa kwenye shindano la kiroho la Mlima Karmel. Mlima Karmel wa kiroho. Mnapata vizuri? Bwana akaniambia hivi, Branham alifanya tukio lile lile kwa namna ile ile. Tofauti ni kwamba ile ilikuwa ni lugha ya maumbo, hii ni lugha ya roho. Upanga ambao ni ule ujumbe wa Branham wa saa. Mnapata vizuri? Uliwakata wanatheolojia wa zama zao, uliwafyeka na kuangamiza kama ilivyotokea wakati wa Elia Mtishbi. Na nipata vizuri hapo. Maandiko sio historia. Maandiko ni kile ambacho Mungu alikifanya, na bila shaka lazima iije katika marejeo ya jambo lile lile katika njia ya ufunuo, njia ya ufunuo. Mungu asiyebadilika wakati wote. Mnanipata vizuri hapo? Kwa shindano la Mlima Karmel, tazama Wafalme sura ya kwanza, amina, Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 20, mnanipata vizuri, mpaka mstari wa 40. Tukio lile lilifanywa na William Marrion Branham bila shaka yote. Mnanipata vizuri? Umoja wa madhehebu ya dunia wanaita World Church Council ya dunia ikaundwa mwaka 1967 kupinga ujumbe wa Branham. Wakaukataa ujumbe wa Branham. Kumbe ule ujumbe ulikuwa ndio upanga.
Na bila shaka walichinjwa katika kijiji cha nini? Kishoni, kwa namna ya kiroho. Kwa namna ya nini? Ya kiroho. Shindano hili lilifanyika bila shaka yote. Wateule wananipata vizuri? Mnanielewa vizuri? Tunazungumza juu ya Eliya awamu ngapi? Eliya awamu ya kwanza. Nimesema Eliya anakuja duniani mara ngapi? Mara sita. Tulikuwa tunaangalia Eliya awamu ya ngapi? Eliya awamu ya kwanza. Sasa tunakwenda kumwangalia Eliya awamu ya pili. Mungu awabariki. Bwana ananiambia don't continue. Yes, nisiendelee. Tutaendelea siku ya Jumanne. Mungu awabariki sana.